Au sifa ya kwenda kwenye nuru. Hili ni somo ambalo nataka ulielewe katika upande wa binadamu anapoondoka duniani. Tusipojifunza haya, alikuwa anakaa mlangoni pa huyu tajiri, alikuwa anakula makombo yanayotupwa, mbwa anatupiwa na yeye anakula, na huyu anaitwa maskini Lazaro au ulimwengu wa nuru. Tunaposema mganga wa kienyeji, tunaposema mchawi, tunazungumzia viongozi wa kiroho katika upande wa giza. Mganga wa mauti, lazima tujue hili, na maandiko yako wazi kwamba siku moja utaondoka. Maandiko yanatuambia kwa habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana duniani, alikuwa amejulikana duniani, na hii inatufundisha kitu kizuri sana. Yesu akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anaishi maisha ya anasa. Sasa sisemi kwamba ukiwa tajiri wewe unaenda motoni kwa jinsi unavyojua. Kiroho kuna viongozi wa kiroho aina mbili. Kuna viongozi wa kiroho wa upande wa Mungu na kuna viongozi wa kiroho wa upande wa giza. Tunaposema leo mchungaji, tunaposema leo viongozi wa dini mbalimbali na watu vizuri, na utatengeneza mahusiano ya kiroho vizuri. Na nataka niwaambie, mpendwa aliyemtegemea Mungu, tutakuwa tumekosea. Lazima tujifunze haya, na unapomlaza mtumishi wa Mungu huyu, kila mmoja uondoke na somo la maisha. Maandiko yanasema huyu tajiri
Wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Mtume Mwamposa na watumishi wa Mungu.
hiyo Mtume Mwamposa haijaandikwa humo, ila leo kipindi hicho ilikuwa ni kuna Musa, leo ni Mtume Mwamposa yuko hapa.
Yes.
Endelea,
Wanao Mtume Mwamposa,
wasomee kabisa kwanza Ibrahim Musa.
wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Aha. Wao.
Akasema, la baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Aha.
Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii na burudoza Mwamposa, hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Akamwambia na burudoza Mwamposa. Aha. Kutoka kwa wafu.
Yes.
Pigia Yesu makofi kwa ajili yake. Grace alikuwa anafuatilia ibada kwa namna gani? Grace alikuwa akikosa ibada anasikia amekosa kitu, lazima atawasiliana na mimi. Lazima ujue kuna siku na wewe utalala, tutakuwa kama hivi tunakuaga. Usipojua hayo, wewe bado hujawa vizuri katika ufahamu wako. Lakini kama una ufahamu vizuri, lazima ujue katika kila eneo kwamba amelala hapa na leo ni sherehe yake ya mwisho. Naomba kila mmoja umpigie Mungu makofi kwa ajili ya maisha yake yote yaliyokuwepo duniani. Ni huzuni kwa sababu hatutamuona, lakini yeye mwenyewe. Nakushukuru kwa ajili ya watu wako wanaungana na ndugu yao katika tasnia yao ya usanii ya habari. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya viongozi wa dini ambao tuko hapa. Nakushukuru kwa ajili ya ndugu na jamaa na watoto wa dada yetu mpendwa wetu aliyelala. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada hii, nikiungana na maombi ya mtumishi wako kwa ajili ya kufungua ibada hii, ninaomba ukabariki neno lako. Bariki kila aliyefika, bariki wanaofuatilia kwenye TV, mitandao na vyombo vyote vya habari. Mungu mwema, asante kwa kibali chako. Ninaomba kulala kwa mtu wako na mtoto wako Grace kuwe faida kwa wengi kufunguliwa Na kukujua.